Al-Amin bin Muhammad bin Khamis Al-Mazrui, zawajtuka wa ankahtuka Khadija binti Umar Al-Jahadhmi biridhaha wa idhni waliha abiha wa bilmahr alladhi ittafaqtum alayhi.
Qabiltu tazwijaha wa nikahaha bilmahr almuttafaqun alayh.
Wa ana zawajtuka Khadija binti Umar Al-Jahadhmi bilmahr almuttafaq alayhi, ambaye tuko naye hapa Asad bin Ahmad bin Muhammad. Kisha tutakuwa na waadhi mfupi insha Allah, na baada ya hapo tutakuwa na khutbatun nikah na aqdun nikah zote pamoja, na hizo mimi insha Allah nimekalifishwa nizifanye. Baada ya hapo insha Allah tutakuwa na mashairi ambayo vile vile yatatolewa na Ustadh Asad bin Ahmad bin Muhammad. Na wakati huo itakuwa pia ni wakati wa kuandaliwa wale ambao tuko pamoja hapa msikitini, yani ikiwa kuna takrima yote watatolewa wakati huo insha Allah. Na mwisho tutakuwa na kalimatu shukr ambayo itatolewa na babake bwana harusi ambaye ni Muhammad bin Khamis Al-Mazrui. Nataka tu kuongeza kidogo, harusi yetu hii leo ni Al-Amin Muhammad anamua bi Khadija. Sijui kama inawakumbusha kitu hiyo katika taarikhi ya Kiislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimuoa mwana Khadija binti Khuwailid, na leo tuna Al-Amin bin Muhammad anamuoa Khadija binti Umar Jihadhmi. Tumsalini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli. Kwa hivyo kama ambavyo harusi ya baina ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa akijulikana kama As-Sadiqul Amin kwa mwana Khadija ilikuwa ni harusi na ndoa ya kupigiwa mfano, basi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile aijalie harusi hii ambayo tutaifungisha leo inshallah iwe ndoa ndani yake ambayo itakuwa ni kupigiwa mfano vile vile inshallah. Jazakumullah khair.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فدفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. صدق الله العظيم.
Sheikh Fadhil, tutaraji tamani kama utakuja karibu inshallah. Mwache. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Allah Ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud. Wa qala aidan: wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud, enyi ambao mumeamini tekelezeni ahadi. Na ahadi, kuna ahadi ambayo ziko baina yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuna ahadi ambazo hutokea baina yetu sisi kwa sisi, na hizi zote ziko katika ndoa. Alafu Mwenyezi Mungu akasema vile vile, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika kufanya mema na katika kufanya mambo ya uchaji Mungu. Wala taawanu ala alithmi waludwan, wala vile vile msisaidiane katika mambo ya madhambi na uadui. Haya yote yako vile vile katika ndoa, sababu katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ya kuwa pindi mume anapomuoa mke, basi hutarajiwa, linalotarajiwa au linalotakikana lifanyike ni kuwa mume amuongoze mkewe katika njia ya sawa, na vile vile mke naye amuongoze mumewe katika njia ya sawa. Ikiwa mambo haya yatafanyika, basi inshallah kama vile tulivyoomba katika mwanzo wa kuanza hapa maneno yetu ni kuwa itakuwa ni ndoa ya kupigiwa mfano, ndoa ambayo inshallah itatoa watoto wazuri, ndoa ambayo itakuwa ni ndoa ambayo inshallah itakuwa ni sehemu ya mujtama wa Kiislamu mzuri, ambao leo kama kila nyumba itakuwa namna hiyo, basi mujtama wetu wote utakuwa ni mzuri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kusisitiza namna gani ataka watu washikamane na ahadi zao. Ahadi za mume kwa mfano ni kwa kuwa yeye ameamrishwa kutoa mahari, na kisha kuna ahadi atatukua sasa hivi hapa ambayo sema atakana mkewe kwa vizuri, na ikiwa atatokana kwa vizuri vile vile.
Kutokana kwa vizuri ni pengine mmoja kufariki pia. Mungu awape umri mrefu wote wawili inshallah. Basi pia huo ni kutokana kwa vizuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza upande wa wake zetu, akasema ya kuwa ayyuma mra'atin matat wa zawjuha anha radhin dakhalat aljanna, mwanamke yeyote yule ambaye atakufa hali ya kuwa mumewe yuko radhi na yeye, basi ataingia peponi moja kwa moja. Katika zile ahadi za watu kukaa kwa wema na kukaa kwa vizuri. Aya nyingine Mwenyezi Mungu akitaja majukumu ya mume vile vile, arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Mwenyezi Mungu akataja ya kuwa namna gani wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Wasimamizi manake kuna masala hapo ya nafaka, kuna masala hapo ya kumlinda na kumtizama mahitaji yake yote anayokuwa nayo na kuhakikisha ya kuwa amheshimu na vile vile hamdharau, na asema naye kwa maneno mazuri, amuita majina mazuri. Yote haya ni katika hayo inshallah. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema na wanawake wema nao ni gani? Fasalihatu qanitatun, wanawake wema nao ni wale ambao ni watiifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile ni watiifu kwa waume zao. Qanitatun hafidhatun bilghaibi bima hafidha Allah, kisha vile vile wenye kujihifadhi pindi waume zao wakiwa hawako na wao wanajihifadhi, na vile vile wanajihifadhi kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha wajihifadhi. Ilipokuja masala ya baadhi ya wanaume ambao hufanya mambo ambayo si sawa, tena mambo ya dhulma, mambo ambayo ya kudhalilisha wanawake, watesa wanawake mpaka wanawake wale kisha wakawa pengine wanawake wale sasa wakawa sasa hawataki tena, ishakuwa sasa kuna msukosuko baina yao, wakawa wataka kuwapokonya mahari sasa ili apate kwenda kuoa mwanamke mwingine. Na Mwenyezi Mungu akasemaje? Akasema ya kuwa akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawj wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'an atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Na pindi mkitaka kubadilisha wanawake hamwataki tena, basi msiwapongamu watie yale mahari. Kuna mahari yao hapo atakana yalipwe, kuna vile vile kitoka nyumba hapo lazima walipwe, kisha kuwatizama wakati wa eda wakiwa na watoto pia ni lazima muwatizame. Yote ni katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni katika ahadi ambazo pindi wewe ukiingia katika ndoa basi tayari wewe wahesabiwa ya kuwa umechukua ahadi hizo, na ukienda kinyume na hayo utakuwa wewe kama umevunja ahadi baina yako wewe na mwenzako na baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hizi sheria alizoziweka nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu kwa ukali sasa akasema, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'an atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Watakuwa hayo hali ya kuwa hiyo ni dhulma na vile vile ni madhambi makubwa. Wa kaifa ta'khudhuna, kuwaje wewe ukatukua kitu kama hicho? Mahari ushampa mwanamke, mkaingiliana nyinyi kwa nyinyi, waqad afdha ba'dhukum ila ba'dhin, na nyinyi kwa nyinyi mshaingiliana, kisha ukaja ukampokonya mahari mwanamke. Ni jambo ambalo linaonekana yani mtu akilisikia malaika yamsisimka kwa mwanaume aweza kufanya jambo kama hilo. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ahisi namna hiyo, je sisi tuko katika hali gani kipindi tunapofanya mambo hayo na tukaona tutukua mahari yale tuwapokonya wanawake tukayala bardan wa salaman? La, si bardan wa salaman, waweza kuwa la moto kwa kumpokonya mwanamke mahari yake. Wa kaifa ta'khudhuna, vipi nyinyi mkawa mtatukua mahari kama haya? Waqad afdha ba'dhukum ila ba'd, na hali ya kuwa nyinyi mmeingiliana nyinyi kwa nyinyi. Wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, na hali ya kuwa wake zenu hao wametukua ahadi yenye nguvu kutoka kwenu. Maana pindi mwanamke anapojisalimisha kwa mwanamume, Basi ni kwa sababu ya kuwa aamini ya kuwa mwanamume yule hatamdhulumu, aamini ya kuwa mwanamume yule atamlipa haki zake, atamfanyia kila jema, atamtukuza, atamheshimu. Si kumheshimu yeye tu, kumheshimu yeye na kuheshimu watu wake vile vile, kama ambavyo vile vile yatakikana na mke vile vile naye atafanya hayo hayo, amheshimu mumewe na heshimu vile vile watu wa mumewe. Haya ni katika machache ambayo tuliona tukumbushane, na ni mambo ambayo mara nyingi watu utaona wapelekana makotini na kadhalika, lakini ukija ukiyachunguza mambo yale, basi utakuta kila siku hutokea matatizo. Kwa nini? Kwa sababu ya sisi kutofuata zile amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuliambiwa kuwa tukichagua mwanamke tuangalie mambo mane, tuangalie mali, tuangalie jambo moja katika mambo mane, yani ndio muhimu sana. Mwanamke atakuwa mwanamke yule ana mali, pengine ana cheo, ana uzuri na ana dini. Kwa hivyo wewe chagua yule mwenye dini, taribat yadak. Utakuwa wewe ukifanya hivyo utakuwa umeshika mchanga, utakuwa wewe umepata patupu yani. Kwa hivyo dini ndio kitu muhimu sana kwanza kilichowekwa mbele. Ama kwa upande wa wanaume vile vile tukaambiwa vile vile ya kuwa idha atakum man tardhawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, illa taf'aluhu takun fil ardi fitnatun wa fasadun arid, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Mtu pindi anapokuja mume kuja kuposa, basi angalieni jambo hili kwanza. Dini na akhlaq. Dini aweza kuwa jina lake ni jina la Kiislamu, aweza kuwa yeye alhamdulillah aonekana msikitini akiswali, aweza kuwa yeye aonekana kuwa huyu tulisoma naye madrasa, huyu ni hivi, huyu ni hivi, ni mtu aonesha mtu wa kisawasawa. Lakini akhlaq ni kitu ambacho mara nyingine huwa mpaka kichunguzwe, mpaka muende na watu ambao wale ambao ni very close na yule bwana, pengine watu wamesafiri naye, watu wamekaa naye, basi ndio utakapojua mtu yule ni namna gani, kwa sababu wako wanaoswali, wako wanaofanya mengi, lakini ujosikize lugha zao wanazozungumza na wake zao, utakirihika wewe. Kwa hivyo haya si maadhi ambayo tu tumpa bwana harusi, bali tujipa na sisi wenyewe pia, na tupeana sisi kwa sisi, kwa sababu sisi sote hapa ni watu ambao tupitiwa na mambo kama haya ya kuoa. Basi na pindi tukioa na tukawa na wake zetu na kadhalika, tusisahau kukumbuka ya kuwa Mwenyezi Mungu atuambia aufu bil uqud, tekelezeni ahadi. Jazakumullahu khair. Assalamu alaykum. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, fa inna Allah ta'ala ahalla an-nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama as-sifaha wa aw'ada al-'adhab al-alim alayhi. Faqala ta'ala: wala taqrabu az-zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: من آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. وقال عليه الصلاة والسلام: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وقال صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. وقال صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وخياركم خياركم لنسائهم، فاتقوا الله في النساء فإنكم أخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. استغفر الله العظيم. Al-Amin bin Muhammad Khamis Al-Mazrui.
Naam.
أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
Naam.
Al-Amin bin Muhammad bin Khamis Al-Mazrui, زوجتك وأنكحتك خديجة بنت عمر الجهاضمي برضاها وإذن وليها أبيها وبالمهر الذي اتفقتم عليه.
قبلت تزويجها ونكاحها بالمهر المتفق عليه.
وأنا زوجتك خديجة بنت عمر الجهاضمي بالمهر المتفق عليه. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Bismillahi wadudi na andaku ya radidi yalondani mafuadi mwanangu kumusia alamini pulikiza haya nitayokueleza na kisa kuyatimiza ndoani utapongia. Kuoa si jambo toto lina na yake mazito, huwa kichuzo cha mato Mola kiwaafikia. Lina furaha na raha na halikosi karaha, na si jambo la mzaha la mtu kulitezea. Sharuti uwe makini unapongia ndoani, na mwendo tukuwa nani mudumu kuendelea. Nyinyi ni watu wawili, ni tofauti asili, na yenu ni mbalimbali, makuzi mulokulia. Wewe una yako mambo ulozoea kitambo, naye una lake umbo, hali zake na tabia. Sitamke kwa lazima yako wewe kuyandama, mtukuwe kwa hekima na busara kutumia. Wewe hutokuwa yeye, naye tabaki ni ndiye, lazima simfanyie yako yote kuridhia. Ni muhimu ufahamu tabia zake huramu, Ndipo muweze kudumu kwenye ndoa kusalia. Mfahamu tabia ze, kuishi ndio muweze, naweza kumweleze azielewe tabia. Iwapo mutayuana ndipo mutatukuana, muweze kusikizana, maisha kuendelea. Mkeo mpe wakati na wewe naye kuketi, muzungumze katiti na mukiteka pamoja. Sitindikie nyumbani ukahujuru kazini, mambo fanya kwa mizani, sipondoke kumoya. Kukizuka tofauti kikasirika katiti, nawe usifanye mati ukazidi kukimbia. Nena naye kwa makini, akupe wake undani, limkeralo ni nini na hasira kumtia. Ukiliua tatizo musizidishe mizozo, kwa juhudi muwezazo litatueni pamoja. Mambo musitoende ila nyinyi yawashinde, itabidi hapo mwende msaada kuzengea. Kwanza nyinyi jaribuni wenyewe elewanani, muyatatue chumbani wande kutosikia. Tofauti zikitoka nde huzidi panuka, mambo hukharabatika wazazi wakingilia. Kushitakia wazazi isiwe ni yenu kazi, ila mukose pumzi zifungike zote ndia. Nimekwambia katiti yashike uyadhibiti, tena uwe huyawati nimezokupa wasia. Sasa takomea hapa, ni wasia nimekupa, usiwe utautupa, ushike sana kwa nia. Kauli yangu tamati kwa hizi chache baiti, huwa ni tamu katiti, wakae walitwambia. Kauli yangu tamati kwa hizi chache baiti, huwa ni tamu katiti, wakae walitwambia.
Nimefika kikomoni kwa salama salimini, ndimi babako yaqini wakitena wa imani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya wahusika wa harusi hii, upande wa mke na upande wa mume, tunataka kutoa shukrani zetu za dhati kwenu nyote mlioweza kufika hapa hivi leo mkawa na sisi katika hii hafla yetu. Twaelewa mumevunda shughuli zenu, mkabadilisha programu zenu na mkalipa jambo letu hili umuhimu, na kwa hilo tumefurahi sana sana, na tuwaambia jazakallahu khair. Nataka kutaja baadhi yetu na kuwapa special thanks kutokana na ile effort yao ambayo wameitia kuweza kuwa na sisi hapa hivi leo. Mwanzo ni wale waliotoka Nairobi, na naona kuna wengi hapa wakaweza kuitikia mwalishi wetu. Najua walivunda shughuli zao, wengine walivunda safari zao, na wakati huu hata gharama za usafiri najua ziko juu kwa sababu hii ni holiday weekend, lakini yote haya haikuwa ni pingamizi kwao, na nimeona hapa wengi, nawaambia jazakallahu khair, tumefurahi sana sana. Kuna na wengine ambao walitoka Lamu, Malindi na hata Takaungu, na tuwashukuru pia kwa hiyo effort yao, tuwaambia jazakallahu khair. Na sitoweza kumaliza bila kutaja family members na family friends ambao walitoka nchi za nje. Wako waliotoka Oman, Dubai, hata Ulaya, wakati huu ambao si rahisi kwao kwa sababu ya shughuli zao, na wengine wana watoto kwenye maskuli, na ukizingatia gharama za kusafiri, tulikuwa tuko tayari, tuko radhi sisi kwa wasije, lakini haikuwa ni pingamizi. Wakaja wao wengine na famili zao, mahususan kwa sababu wakuja kuwa na sisi katika hizi sherehe. Basi tunataka wajue kwa mumetutia moyo mkubwa sana na tumefurahi sana sana sana. Tuwaambia jazakallahu khair. Kwa hivyo kwa kumalizia, tuwaombea na nyinyi nyote Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, awaepushe na kila la shari, na awajaze furaha katika nyoyo zenu kama vile mlivyotufurahisha sisi hapa hivi leo. Wajazakallahu khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kahawa iko nje, mmepatiwa halua hapa, lakini tutawasafu kahawa huko nje. Ahsantum, shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.